Hii ni Mtoro TV.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala rasulillah ama baad. Watukufu wa Islam, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad. Niwashukuru vijana wangu hawa kwa kuanzisha jambo hili, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kituo hiki Mwenyezi Mungu akiweke, kwa sababu tunachokuja kufanya hapa ni kumwomba Allah kutokana na matatizo yetu ya kila siku. Na vile vile tuombe wale wote wanaokuja kuwanga hapa, kuwangia kituo hiki, basi Mwenyezi Mungu awape namna ya kufanya. Tuseme amin. Mimi si msemaji leo, isipokuwa mimi mara yangu ya kwanza kufika hapa, alafu shehe anashangaa, wewe umefikaje huku? Mi huku mwenyeji. Huku mi mwenyeji, napitaga huku naenda huku, mwenyeji huku. Kwa hivyo nilielekeza tu basi nikawa nimefika. Inshallah kina mama, Bwana Mtume Muhammad, mtu asiyemsalia mtume huyu ni bakhili. Bwana Mtume Muhammad anasema mwanamke anaingia peponi kwa mambo mane. Mambo mangapi? Tena siku ya kiyama atamwambia Allah, ya Rabbi, nimeshakutimizia, naomba niingie pepo yako kwa kutumia mlango fulani. Mambo mane. Na Bwana Mtume alipokwenda Miraji, wakati anarudi akawaambia kina mama, fanyeni sana toba na istighfari, kwa sababu wakati nakwenda kuongea na Allah nimeona kina mama wengi katika moto wa Jahannam. Yaani nyinyi mmeonekana wengi, nyinyi mna mabalaa, nyinyi mnatisha. Yaani mtu anaiba kwa sababu ya mwanamke, mtu anafanya anakaba, anaua kwa sababu ya mwanamke. Kweli au sio kweli? Kwa hiyo mfanye toba na istighfari, manake nyinyi kwa umbea nyinyi mmo. Mtu anautoa umbea alfajiri, utasikia uko hapa wa moto, hapa hapa hapa, wa mbea. Haki ya Mungu tena. Kwanza mwanaume sio mumbea. Kwanza mwanaume akiwa mbea apendezi, apendezi kabisa. Mwanaume unamkaje asubuhi na umbea? Ila hawa wanaacha waume zao, yuko kwenye shuka, kishaenda nyumba ya jirani, nimekuja nataka nikuletea umbea wa moto moto. Kweli au sio? Si unaona wanajijua. Wewe mimi nitaacha kukujueni. Shehe Luvanda, simama. Huyu shehe huyu. Huyu Shehe Luvanda, pita hapa. Huyu hakuwa miongoni mwetu, lakini shughuli tukafanya akaingia katika dini. Nimetembea naye sana huyu. Huyu nimetembea sana. Wakati huo yeye yuko hivi, mimi na kitambi chake, mimi mwembamba. Lakini ni muoga kufa, alafu ana mbio huyu. Kaa shehe, kaa pale. Kaa pale shehe. Nzuri. Na hasa nyinyi kina mama nyinyi. Nyinyi ndio mna madhambi nyinyi. Mna madhambi ya kuteta, mna madhambi sijui ya kufanyeje, sijui nini. Anaweza Muislamu mwenzio mnakaa mtaa mmoja, maskini ana nguo yake moja tu, lakini kila siku utamsema huyu naye hiyo hiyo tu, habadili. Hana. Kama unazo mpe, huo ndio Uislamu. Wewe una kabati 6, wallahi wabilahi, nguo ikikaa kwenye kabati mwaka hujaigusa, Mtume anasema itolee zaka. Diwani, kweli si kweli? Ile nguo igawe. Wangapi mmegawa hapa nguo? Wapo. Takbiri. Huo ndio Uislamu. Ndio maana mnaona wenzenu umri umekwenda huu. Bwana, mimi na miaka karibu 36 natangaza dini ya Allah. Sio 36 kuzaliwa, maana hata sijamaliza mnaguna. Mlifikiri 36 kuzaliwa? 36 kutangaza dini ya Allah. Nimeanza wakati wa Nyerere mie. Kaondoka, kaja Mwinyi, Kaondoka. Kaja Mkapa sijui kaondoka. Kaja Kikwete kaondoka. Hiyo awamu yote ambaye hajanifunga ni Kikwete tu. Wale wengine wote walishaniweka jela. Wote. Huyu bado. Na huyu hana sababu. Hana. Sijui huko baadaye. Na ndio maana sisi mashehe anatuangalia sana. Anasema naombeni dua. Anazijua dua. Dua ziko nyingi. Dua kabla hujaonana na mumeo unatakiwa usome dua. Umemaliza usome dua. Unaenda chooni usome dua. Unatoka usome dua. Umeenda kwenye kioo usome dua. Umetoka kwenye kioo usome dua. Unaanza kula dua. Unatoka nje dua. Unaingia ndani dua. Unavaa nguo dua. Unakunywa maji dua. Yaani kila kitu dua. Na ukifanya dua kwa Allah kule zinajiandika tu thawabu kumi kumi. Kumi kumi. Unaweza ukakuta umeingia peponi kwa kusoma dua tu. Sasa tena sasa hivi mna misemo nyinyi, hata zamani ilikuwa hakuna. Watu wanashangaa kia Mungu zamani diwani. Misemo ya kina mama ilikuwa hakuna. Ukimpigia simu anasema na mume wangu. Sasa hivi ukimpigia simu unasikia baby. Baby ni katoto kadogo. We mumeo na miaka 70 unamuita baby. Wewe uone kama umesema uongo. Au wengine anakuwa na mumewe na ana mwanaume wa nje, akimpigia simu, baby habari, nina tatizo. Ehe, nitumie 50,000 usisahau na ya kutolea. Kwani 50 huwezi kutoa? 50 nakuulizeni, 50 haitoki. Sasa hii ya kutolea nini? Eti itoke kamili 50. Wana mambo hawa.
Hii ni Mtoro TV.